Iringa, na tunaamini kwa sababu umekanyaga kule, huduma yetu itafika huko Iringa. Bwana asifiwe sana. Na ni mwaka huu tumeamini Mungu kwenye kongamano letu ambalo tumebadilisha, badala ya Desemba itakuwa mwezi wa 6, tutapokea taarifa ya kanisa jipya Iringa lililokwisha kuanza.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Wacha tuendelee kuamini Mungu na maeneo mengine kwamba Mungu atatusaidia na tunaweza kuona mabadiliko makubwa kutokana na hili kongamano na mafundisho haya ambayo kwa kweli kama Prosper hapo daktari wetu amesema, mambo magumu sana siku hizi wakiyatathmini ni kusoma na kuongoza. Bwana asifiwe sana. Na hata hapa sisi ni neema ya Mungu tu, saa nyingine na utii na hofu ya Mungu. Ukweli ni mambo mazuri sana hapa ambayo yanafundishwa, lakini kusoma kunachosha mwili kama Biblia inavyosema. Bwana asifiwe sana. Lakini niseme tu kwamba nikushukuru wewe ambaye umekuwa mvumilivu na umeonyesha nidhamu kubwa, kwamba sasa tunaenda kumaliza pamoja na tunakwenda kutembea katika kauli moja ambayo tumepeana katika kipindi chetu cha masomo yote yaliyopita. Washukuru walimu wote ambao mmehusika katika masomo. Ninaamini tutaonana kabla hatujatawanyika. Yaani sisi walimu lazima tuwe wa mwisho mwisho, tuulizane mawili matatu kwamba somo lako sasa wanafunzi watalipataje likiwa limechapwa. Bwana Yesu asifiwe sana. La kwangu nafikiri nimeshalitoa huko na nimetoa kwenye madhabahu. Nilitoa sadaka yangu kwa wachungaji. Sasa wachungaji ni waombe na nyinyi msio wachoyo. Kama mimi nimetoa pesa ili mpate hicho kitini, mkawatolee na viongozi wenu. Mwatolee tu viongozi wenu wajifunze, ili unapowafundisha pia unapopitia ukaweka mchanganuo mzuri, wakielewa hao viongozi wenu watakusaidia kazi kwenda vizuri. Liko somo la askofu wa jimbo pia nafikiri wachungaji pia umeshalipata, na ninaomba pia mkawasaidie. Hili ni somo muhimu sana, ikiwezekana muanze nalo kulifundisha. Linasaidia makanisa yetu kutembea katika uniform moja au kujua kile tunachojua sisi ndicho anachojua kule, ndicho anachojua kule. Bwana asifiwe sana. Lakini tukaribishane kwenye madhabahu. Mimi hapa ninawakaribisha kwenye hii madhabahu ya neema. Yaani wewe ukisikia Roho wa Mungu anakuambia kututembelea, wewe nijulishe tu mapema. Tuna ratiba yetu, lakini ratiba hiyo naisimamia mimi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hata kama ina mtu kiniambia tu nitatembelea, nitaabudu katika madhabahu ya makao makuu, lazima nikupe hiyo nafasi kama mchungaji, ili utupe ujumbe ambao Bwana amekupa, au ufunuo, aidha uweke ladha au vionjo katikati ya kile kile chakula tunachokula. Bwana asifiwe sana. Lakini pia wachungaji tukaribishane. Sasa tunaendelea kuwa wengi, kukaribishana inaonyesha kwamba tunaaminiana. Bwana asifiwe sana. Tuko katika chombo kimoja, dereva wetu ni mmoja na safari yetu ni moja. Kama alivyosema Mwalimu Eliya, ili mradi tu usiwe ule unayetoboa mtumbwi. Tukiwa tunasafiri usitoboe mtumbwi, tusaidie kutoa maji kama maji yanaingia. Bwana asifiwe sana, ili tuweze kufika salama. Kwa hiyo naamini kwamba ziko baraka tunapomaliza pamoja. Nimesema tutaomba kwa dakika kama 5 tukuonyesha yale maombi ya umoja kwamba tutatembea pamoja mwaka huu kwa kauli mbiu moja na kwa imani moja, tukienda kuanza na maombi ya kufunga siku 16, na kila siku tunakuwepo kwenye madhabahu zetu. Mara tu baada ya hapo, huo utaratibu tunauacha kwenye mikono ya mchungaji husika na nyongeza ya maono ambayo Roho Mtakatifu anampa. Lakini zile siku 16 ziko kisheria au kikatiba, tunahitaji tuanze nazo kuanzia leo mpaka tarehe 16. Hiyo tarehe 16 muhitimishe maombi na mfanye sadaka ya shukrani. Bwana asifiwe sana. Kwa wale tuliokuwepo kongamano la mwaka jana, mstari wetu mkuu ulikuwa ni kitabu gani?
Yohana 1. Yohana 1.
Mstari wetu tuliosimamia kwenye hayo maombi ya Kiagano. Nani alitembea nao? Naonyesha mkufanya. Si tulifanya hayo maombi? Tulitangaza mstari. Hakuna hata mmoja nakumbuka mchungaji. Mimi niseme kitabu cha Mambo ya Nyakati. Sura ngapi? Sura? Sura? Naomba usome kama unaujua hapo. Ndio mstari wetu mkuu. Siku 8 walifanya maombi awamu ya kwanza, baadaye wakafanya maombi tena siku 8, siku ya 16 wakahitimisha maombi. Na walipatana kwa watu wakubwa na wadogo kwamba kila mmoja atamtafuta Mungu. Miongoni mwetu asipokuwepo, akiwepo mtu ambaye hamtafuti Mungu atauawa. Ni mstari wa Nyakati sura ngapi?
Sura ya 15
Tuliita maombi ya kiagano, sura ya 15. Somee mchungaji, simama.
mstari wa 12.
Simama.
Wakafanya agano ya kuwa watamtafuta Bwana Mungu wa baba zao
Wakafanya agano ya kuwa watamtafuta Bwana Mungu wa baba zao kwa mioyo yao yote na kwa roho zao zote,
kwa mioyo yao yote na kwa roho zao zote, na kwa kwamba yeyote asiyemtafuta Bwana Mungu wa Israeli
na ya kwamba yeyote asiyemtafuta Bwana Mungu wa Israeli atauawa, akiwa mdogo au mkubwa,
atauawa, akiwa mdogo au mkubwa, awe ni mwanaume au mwanamke.
akiwa ni mwanaume au mwanamke.
Wakamwapia Bwana kwa sauti kuu na kwa kelele na kwa parapanda na kwa baragumu, na Yuda wote wakakifurahia kile kiapo,
Wakamwapia Bwana kwa sauti kuu na kwa kelele na kwa parapanda na kwa baragumu, na Yuda yote au Yuda au watu wa maeneo ya Yuda au taifa la Yuda au Yahudi wakakifurahia kile kiapo,
kwani wameapa kwa mioyo yao yote
kwa sababu waliapa kwa mioyo yao yote
na kumtafuta kwa mapenzi yao pia.
na kumtafuta Mungu kwa mapenzi yao pia.
Naye ameonekana kwao,
Na Mungu alionekana kwao,
naye Bwana akawastarehesha pande zote.
naye Bwana akawastarehesha pande zote. Ndio mstari wetu huwa tunasimama nao Januari katika maombi yetu ya siku 16. Sasa ukiendelea kusoma hapo reference mistari inaendelea, utaona walivyoanza mpaka wakaomba maombi ya kusafisha hekalu, baadaye wakaenda kwenye ukumbi wa nje, baadaye wakaenda siku ya mwisho wakakamilisha maombi katika nyumba ya kuhani. Bwana asifiwe sana. Wakamalizia maombi katika nyumba ya mtumishi. Wakamshukuru Mungu kwamba kazi ya kuomba tuliyokuwa tumepewa tumeikamilisha. Wakatoa sadaka zao za shukrani pia. Kwa hiyo wachungaji, tunaomba mkasimamie vizuri, na hili ni jambo letu, ni kanuni, ni kauli mbiu yetu kuanza kwa maombi. Pasipo maombi hatuendi. Pasipo maombi kanisa halikui. Pasipo maombi haya mafanikio tutayaimba tu, lakini tutamaliza mwaka tukiwa hivyo hivyo. Mara nyingi nasema makabwela suti. Wafundisheni washirika wenu kuanza na Yesu kwa maombi, alafu ndipo waendelee kufanya kazi ili waweze kukutana na uso wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni kauli mbiu yetu, tunasema kanisa letu lilianzishwa kwa msingi wa maombi, na Bwana aliniita nikiwa kwenye mzigo wa maombi ya kufunga, akaniambia msingi mkuu yawe ni maombi. Pasipo maombi hatuwezi kufanikiwa. Kwa hiyo tujifunze na tutembee kama roho yetu ya huduma ilivyo na mengineyo. Mungu atubariki sana. Nitakusema Mchungaji Eliya, nipate Mchungaji Mbogo. Mchungaji Eliya ametuletea vitabu hapa na ametuletea hivyo vitabu hapa ili tuvitumie kwa ajili ya kufanyia uinjilisti, kwa ajili ya kufanyia uinjilisti tutakapokuwa tunaenda kufanya uinjilisti kule, na vingine viko kwa Kiingereza, tunaweza enda kuwagawia wale wanaoweza kuongea lugha, na hata mashuleni katika sekondari unapopita basi unaweza ukavipata, lakini vingine vitakuwa kwa Kiswahili. Naamini alisema vitakuwepo vichache kwa Kiswahili pia, na vyenyewe utakapokuwa unafanya uinjilisti unaweza ukampatia mtu hicho kitabu, kina ujumbe wa Mungu huko ndani, lakini ushauri ni kwamba kwa sababu vimetoka nje ya nchi, sasa ni vyema ukaandika pale jina la kanisa lako, ukaandika na namba yako ya simu kwa mawasiliano zaidi, Na ukiweza ukaelekeza kanisa lako linapatikana wapi, ili mtu akipokea kile akitamani kukutembelea katika ibada basi atakutembelea. Akitamani kuwasiliana na wewe kwa namba ya simu uliyoweka pale, atawasiliana na wewe, utamwelekeza au utamshauri, utamfundisha, utamwombea. Ni kazi au ni dhana ya kufanyia uinjilisti. Karibu Eliya, kama kuna maelekezo zaidi.
Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri hamna kikubwa askofu amezungumza. Hiki kitabu nafikiri wale wa zamani nafikiri wanakikumbuka, Moyo wa Mwanadamu, sio umeandikwa Moyo wa Binadamu. Humu ndani nafikiri kinaelezea mambo mengi habari ya moyo wa mtu ulivyo. Kwa hiyo kinaeleza. Sasa hiki ni cha Kiswahili, kuna hiki ni cha Kiingereza. Nimesikia kuna walimu na watu wengine ambao wanaweza wakawa wanafundishia. Lakini pia kuna hiki kitabu ni cha mwanzo kabisa kama unataka kumfundisha mtu habari ya wokovu, kwamba nani atakayeniokoa. Lakini hii tracts pia inaelezea habari ya njia mbili. Sasa kama alivyosema mwalimu, nilimuomba na ni sio biashara. Kwa hiyo huku ndani unaweza ukaweka namba yako. Tunatamani sana kwamba nilikuwa na mkakati wa kuona namna gani tutakuza makanisa yetu. Unajua zamani sisi wakati tumeanza wokovu, nilikoupatia mimi wokovu kule, tulikuwa tunafanya kazi ndogo sana, lakini unatenga fungu la 10. Alafu unatenga hela yako ambayo unanunua vitabu fani kama hivi. Vilikuwa vinaitwa Rhapsody of Reality. Alafu unawashirikisha watu, kanisa lilijaa. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kumpa mtu kitabu kama hiki ukamkaribisha kanisani, inaweza ikawa ni njia nyepesi, na hata akibakiwa nacho atakuwa kila akisoma pale atakuwa anakumbuka kwamba ni kanisa la CPRC Tanzania, alafu ni sehemu gani ambayo upo, alafu na namba ya simu ya nani, ya mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anaweza siku akatindikiwa akafuata. Kama mimi nilibadilishwa na CD ambayo alikuwa anafundisha mwalimu wangu anaitwa Sagamiko, yuko pale sasa hivi Duse. Alishika CD ya mtumishi mmoja imeandikwa The Power of Being Changed by Words. Nguvu ya kubadilishwa kwa neno na neno. Kwa hiyo neno sikumaliza ile CD, lakini ndio nilipata mwanya wa kumjua Kristo na kuokoka. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba kwa vitabu hivi ukimpa mtu basi tutasaidia kukuza ufalme wa Mungu na makanisa yetu yatakuwa. Kwa hiyo viko atakayetaka kuchukua achukue, lakini usikitupe, kisije kaonekana kimetupwa. Kwa hiyo uchukue kwa kifanyie kazi. Amen. Asante sana.
Basi kwa wachungaji baada ya maombi ya mwisho tutawapatia ili muweze mkavitumie kule. Unaweza kuwa na vijana, aidha wewe mwenyewe kama una wainjilisti pia ndani, na vijana labda wanaenda mashuleni kwa ajili ya huduma au ni wainjilisti kule masokoni, lakini usigawe kabla ya kuweka hayo maelekezo. Lengo ni kuvua nafsi ambazo ziko kule nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu.
Ninaomba mwalimu ana YouTube channel yake, nafikiri mwalimu tulisahau. Haya mafundisho unaweza ukayapata kule. Ina channel yake inaitwa Kuhani Afundishaye. Kwa hiyo ukienda kwenye YouTube channel ukaandika Kuhani Afundishaye, nitapandisha mafundisho na nitapandisha mafundisho mengi sana haya ambayo tumejifunza yatakuwa kule. Lakini ukitaka ya kwangu mimi, maana yake mimi watu mega tu ni ndefu, Injili nje ya kuta za kanisa. Kwa hiyo ukichapa hivyo Injili nje ya kuta za kanisa utayakuta kule, utakuta na mengi zaidi. Amen. Kwa hiyo atakayetaka kufuatilia hivi vitu vyote ambavyo tumefanya na vya nyuma, na pamoja nafikiri na yale ma graduation sio maneno, nitamuomba mwalimu yale ma CD nitaya-upload kule. Kwa hiyo mtaenda kuona namna gani kanisa letu lina perform.
Amen. Kwa wale wenye simu janja utaendelea kupata mambo yote, lakini tuna hilo group letu la ambalo linapatikana Telegram, limeandikwa CPRC makao makuu. Kwa hiyo pia huko unaweza kupata ujumbe na maelekezo, na tulisema hilo sasa ndio tunaweza tukaelekea kuelekeza vile tumesema hata kipindi cha mafundisho au cha maswali. Lakini pia hapa huwa tumekuwa tuna mambo mengi mwaka huu, huwa tunakuwa na mafundisho ya viongozi. Huwa tunakuja tunakutana siku tatu, tunajifunza masomo ya uongozi na masomo mbalimbali ambayo hayana malipo. Na tulishasoma hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, hatua ya nne. Nafikiri tunaenda ya tano, ya sita na ya saba. Kwa hiyo ukisikia tumeita tena Njoo, huwa ni siku tatu tatu. Tukimaliza hizo hatua saba au vitabu saba, huwa tunatoa certificate. Huwa tunatoa certificate kwa wale ambao wamehitimu. Kwa hiyo inakusaidia. Cheti kile tunachotoa tumeomba support katika chuo. Kwa hiyo ni cheti cha kichuo kabisa, sio cha ministry. Tutakuingiza kabisa chuoni, orodha ya jina lako, na wakati chuo kitakapokuwa kinafanya mahafali, na wewe utahitimu kama mhitimu mwingine.
Amen.
Kwa kuniamini mimi chuo kwamba ninaweza nikakufundisha A, E mpaka Z, na wanaweza kulizia kwamba unastahili kupata cheti. Hiyo niliomba tu kwa ajili ya watendakazi ambao tunafanya nao kazi, kwamba tuwe na watendakazi wenye uelewa. Kwa hiyo ukiwa na vijana wako wanatamani kujinoa vizuri, wazee wa kanisa na nini, tukimaliza hizo hatua zote au vitabu vyote hivyo saba, tunafanya programu ya kujiunganisha na chuo mojawapo. Sasa hivi nina vyuo kama vitatu ambavyo navisimamia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kati ya hivyo vyuo vitatu, viwili navisimamia kutoka nje. Kimoja ni chuo ambacho ni cha huduma yetu. Yaani nimekuwa na programu ya kufungua chuo cha huduma yetu.
Amen.
Na mpaka hivi sasa tumeanza mafunzo kwa wanafunzi, na tunatarajia, nafikiri ndani ya mwaka huu Mungu akipenda, nikipata pesa kama 500,000 hivi zimesalia, tutakuwa tumekamilisha usajili wa chuo chetu cha huduma ambacho kinaitwa Christian Adonai University.
Amen.
Kwa hiyo mara baada ya usajili tutakuwa na chuo chetu cha huduma kabisa, tutaachana na vyuo vingine. Lakini kwa sasa tunafundisha na tunafunikwa na chuo cha Grace International University, Grace International Bible University. Kwa hiyo tunapata vyeti kutoka kwenye hicho chuo ambacho kinatokea pia Marekani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo wamekubali kutufunika, tukifundisha mafunzo, wakimaliza tunaagiza vyeti kule, wanaleta, tunawapatia vyeti. Mpaka hapo tutakapopata usajili, tupate muhuri wa moto, tutakuwa na chuo chetu. Kwa hiyo tukiwa na chuo chetu, naamini watumishi wetu watakuwa vizuri. Walinichochea sana uongozi wa jimbo, kila siku wananitekenya, wananiambia tuna mkakati wa kusomesha watumishi masomo ya theolojia. Nafikiri umesikia hata kwenye ripoti. Kwa tukasema tutawasomeshaje kwenye vyuo, ni gharama sana. Lazima tuwe na maono ya kuwa na chuo chetu kabisa. Na serikali imesema vyuo hivi visajiliwe kwa sababu vilivyopo havijasajiliwa, vinafanya chini ya usajili tu wa katiba za madhehebu. Kwa hiyo nikabahatika kuwa kwenye kikosi kazi cha kuunda hiyo katiba ya bodi ya Theology Tanzania, na tunashughulikia jambo hilo. Ikimaliza kusajiliwa tu hiyo, basi na sisi tumeshapeleka majina yetu kama waasisi wa hiyo bodi ya theolojia ya vyuo vya theolojia Tanzania. Kwa hiyo watakapoisajili ile, wale tulioorodhesha kwa mara ya kwanza, vyuo vyetu ndio vitatangulia kusajiliwa. Kwa hiyo madhehebu mengine wakitaka kufungua chuo lazima yaje kwenye hiyo bodi yetu tuyakague kama yako vizuri, tuandike barua ya uthibitisho ndio waende kusajili. Lakini sisi tayari tumeshatuma jina letu. Kwa hiyo Mungu akipenda, alisema akimaliza kusajili hiyo bodi tutakiwa kulipa 500,000, alafu sasa hivi vyuo vitakavyo vimesajiliwa vitaruhusiwa kwa mujibu wa sheria za nchi yetu kutoa mafunzo ya theology na vyeti. Bwana asifiwe sana. Ni gharama sana, mnaweka sheria ngumu. Huko baadaye wana mkakati, wachungaji ambao hamtaki kusoma mtapata shida sana. Semeni, ni mkakati wa sheria ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo kuna mkakati, na mwenda zake angelikuwepo angelikuwa ameshaanza huo mkakati, maana alikuwa ameshatupa tamko la serikali kuu, nakala zao tunazo, na baadaye tukapata nakala kutoka kwa waziri wa mambo ya ndani. Kwa hiyo ilikuwa mwisho 2021. Kwa hiyo 22 ilikuwa mkakati uanze. Sasa mama akajaribu, kwa sababu ameingia hivyo, na sasa anatafuta kula, naona ndio huyo amefunika. Akimaliza mkakati wa kula, akiingia madarakani vizuri, akaona njia zimefunguka, huo mkakati uko mezani. Kwa hiyo wachungaji ambao hawajasoma watashughulikiwa, ambao wana vyeti. Wanasema At least kama unakusanya watu kuanzia 100, yaani unafundisha watu 100, watu wazima wenye akili zao, angalau wanasema angalau uwe na diploma kwenye kanisa la mahali pamoja, angalau uwe na diploma. Kama una diploma, wakikufuatilia watakwambia nenda kasome kwanza. Kwa hiyo ukiondolewa itakuwa tu ni kwa ajili ya kutokushughulikia mapema jambo hilo kwa wakati huu tuliopewa. Bwana asifiwe sana. Basi hiyo ni taarifa tu mojawapo. Wachungaji tutabaki ili tuone kama utaondoka na vitabu hivyo, na ilikuwa ni tangazo, lakini pia tulikuwa na sadaka zetu ambazo tulitoa kwa ajili ya kuwabariki wahitaji, na naona kama nyingi ni sadaka za mavazi. Na askofu wa jimbo alikuwa ananishauri, naona moyo wake huko Igunga, akasema tuwabariki tu kanisa la Igunga. Bwana asifiwe sana. Naona moyo wake huko Igunga, tuwabariki tu watu wa Igunga, na nini sisi hapa tutaendelea kubarikiana. Bwana asifiwe sana. Kongamano lililopita tulibarikiana, huwa tunafanya hiyo kila tarehe 1 kama sadaka yetu kuwakumbuka wahitaji tunapomaliza mwaka na kuanza mwaka. Wangapi wanasema tuwabariki watu wa kanisa la Igunga? Basi askofu wa jimbo umebarikiwa kwa wazo lako. Niombe tusimame sasa, tusimame kabisa tufike mwisho. Ni Bwana asifiwe. Tunataka tuombe. Tunapoomba nilisema tutafanya maombi duara, turudishe viti huko, tushikane mikono kuonyesha maombi ya kiagano pamoja, kutembea katika umoja ambao sasa utatusaidia ombi letu la mwisho tunapoahirisha kongamano na tunapoenda, ili tukatembee kwa umoja.